Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Yes, ina noma. Bwana, time hapo unasikiza Old School Galaxy 93.1 Dizim FM yetu The Ghost Austin Nick Paul Nick Genius. Time hapa mpaka mida ya saa 8. Endelea kunitumia ujumbe kupitia namba 0713 90 90 37. Of course tuko na Star Times, tuko pia na Peak Time Media ambao wameandaa pambano la Toa Kiduku leo ambao itafanyika of course leo tarehe 22, lakini pia tuko na Sokabet, tuko na maziwa Brookside, tuko na Nabika Jigiri, umeona vile, lakini tuko pia na Lipi Hebo of course ambao wanatibu maradhi hapa na pale, umeona vile, lakini bila kusahau Ostad Suleiman. So time hapa mimi nakwambia karibu sana kwa mara nyingine tena, kama nilivyokuambia tutakuwa na doctor of course kutoka pale Mzumbe. Doctor, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Kwema kabisa.
Ni mzima. Asante sana Dizim FM.
Yes. Mimi nimefurahi kwa sababu pamoja na hali ya hewa hii, lakini ukaamua kuja hivyo hivyo.
Kabisa kabisa.
Yes, iko hivyo bwana. Mimi shukrani sana kwa kuja Dizim FM. Kama msikia Dr.
Asante sana.
Lupogo, Dr. Lupogo. Kwa sababu bwana huyu ni doctor. Sasa tunataka tujue kwa tuanze na hii neno doctor. Unajua doctor, madokta wako katika nyanja tofauti tofauti eh.
Naam, naam, ni kweli.
Kuna doctor ndio hivyo kutunukiwa, watu wasema wanatunukiwa udokta.
Kabisa. Kuna dokta wa wanyama, wa binadamu.
Binadamu, madokta wa nini wa masuala ndo kama hivyo ya muziki, mambo mengi sana, madokta wa kutunukiwa hiyo heshima.
Mhm. Naam. Naam.
Yes, tuanzie kwanza kwenye udokta hapa wa Dr. Lupogo.
Ya, ni kweli vema kama ambavyo umenitambulisha mimi jina langu, japo wengi wanakosea wanasema majina yangu, huwa jina ni moja tu. Kwa hiyo na mimi jina langu ni Issaya Lupogo.
Okay. Sawa bwana, hebu tuendelee bwana dokta. Tunataka tuje kwenye udokta wako.
Naam, daktari, mimi ni daktari wa lugha, ni daktari wa lugha hususan kabisa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi ni mwanaisimu, na mimi shahada yangu ya uzamivu nilipatia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kazi kama kawaida ni Chuo Kikuu Mzumbe. Pamoja na mimi ni mwanalugha, lakini pia nimejinasibisha na masuala mengine. Kwa mfano sasa hivi mimi ni mwana mahusiano mmoja mkubwa kabisa ambaye kipindi nasoma hii PhD ya Kiswahili nilibahatika kuandika kitabu cha mahusiano na kinafanya vizuri sana.
Mahusiano ya namna gani?
Ni nadharia ya utofauti katika ndoa na mahusiano ya kimapenzi.
Na okay.
Hiki kitabu sasa hivi kinatumika Chuo Kikuu cha Makerere kama kitabu cha kiada. Ninafikiri kwanza watu inabidi waelewe kitabu kutumika chuo kikuu kama Makerere ni ina maana kwamba kitabu hiki ni kitabu cha msingi sana.
Okay.
Lakini pia chuo changu Chuo Kikuu Mzumbe waliwahi kukitambua kitabu hicho kama kitabu muhimu sana ambacho kina maarifa.
Okay.
Unajua Chuo Kikuu Mzumbe kila mwishoni wa mwaka kuna machapisho ambayo yanatambuliwa, machapisho ambayo yana maarifa ya msingi. Kwa hiyo kitabu changu kilikuwa ni moja ya vitabu ambavyo vilitambuliwa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina maudhui ambayo ni ya msingi sana katika kutibu mahusiano na ndoa.
Kinaitwa, umesema kinaitwa mahusiano.
Unajua mahusiano na ndoa kuna yanaleta mushkili na watu wengi wanafariki, watu wanauana, watu wanaachana. Kwa hiyo mimi niliona kwamba ili eneo linahitaji sana watu kupewa maarifa. Kwa hiyo sasa ni kwa sababu tu Tanzania sisi sio wasomaji, huwa nimekuwa na watania kwamba Watanzania watasoma kitabu changu siku nikifariki.
Ngumu sana.
Unaona, kitabu kinasomwa sana Makerere na wamekichukua kama sehemu ya vitabu vyao vya kiada katika mitaala yao, lakini kwa Tanzania nafikiri bado. Lakini kwa kweli ambao wamesoma wananipa mrejesho mkubwa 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 sana mpaka tunaogopa.
Kule kinauzwa.
Yes, kinauzwa. Naam. Na sio kila kule kinauzwa, mimi ndo ni muuzaji, na maana wakihitaji nakala wanaziagiza kutoka kwangu.
Okay. Hongera sana. Hongera sana sana.
Asante sana. Kwa hiyo ni hivyo, wakati mwingine kuna rafiki yangu mmoja alishawahi kuniambia, kwa hiyo sasa unapomaliza hii ni PhD ya nini? Tukupe PhD mbili, PhD ya mahusiano na ya Kiswahili au kwa sababu
Hivi si ndio umetoka na kuwa profesa sasa?
Kwa hiyo ni hivyo. Kidogo labda pengine katika namna ya kujitambulisha tu vizuri, pia mimi ni mfawidhi au MC. Ninafanya kazi na kachangu mmoja anaitwa Simon Lupogo. Tuna kampuni yetu ya Lupogo Intellectual MCs.
Kwa hiyo pia ndugu mtangazaji, kama bado hujaoa, tafadhali harusi yako hakikisha inasimamiwa na sisi.
Haina shida, karibu sana.
Lakini mwisho kabisa mimi pia ni mwasisi wa online TV inaitwa Lupogo TV, iko YouTube. Kwa hiyo watu wanaweza wakasubscribe kuangalia madini ambayo yapo kule. Ni vitu vizuri. Hata hicho kitabu nimejaribu kukirekodi ili watu waweze kuona chote kabisa.
Chote kabisa.
Kuna interview kule inazungumzia kitabu chote. Kwa hiyo watu wakienda kule watapata.
Hivi labda kabla tuenda kwenye vitu vingine vya Old School Galaxy, ndio? Nataka tu kwa mfano unaweza kugusia kidogo mahusiano hapa ya watu kuachana. Kipi ambacho mtu anaweza akatoka nacho kwenye kitabu akashawishika kusema ngoja nikitafute hichi kitabu
Naam, asante sana. Nitajitahidi sana kutumia muda mfupi kwa sababu kile kitabu kina mambo mengi, alafu ninajitahidi sana kuhimiza kwamba mtu akipata nusu anaweza akapotoka, inabidi apate full package.
akimalize?
Lakini kwa kuwa umenipa muda mfupi, ninaomba tu nieleze mara nyingi chanzo cha migogoro na matatizo ya mahusiano ni kipi? Watu hawajui chanzo cha msingi cha matatizo. Yaani kwa mfano ukimuuliza mtu jibu atakalolitoa haraka haraka, bwana, chanzo cha mimi kuachana na mke wangu ni usaliti. Lakini usaliti sio chanzo cha msingi. Kwa hiyo ile kitabu kimetoa vyanzo vya msingi kama vitano hivi.
Tafuta kwa nini usaliti.
Ehe, yes. Yaani utadhani umesoma kile kitabu. Kwa hiyo
Sinaelewa watu wanapenda.
wewe una akili za karibu. Kwa nini usaliti? Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa nini usaliti kimejengwa katika msingi ufuatao. Huo msingi ni kwamba binadamu amezaliwa katika namna ya kutofungwa na jambo moja. Yaani jinsi binadamu ambavyo yupo ni mtu ambaye hafungwi na jambo moja. Tuachane kwanza na mapenzi na mahusiano. Nataka tu nieleze hii dhana jinsi gani ilivyokuwa na uhalisia. Moja, wewe leo unaweza ukaishi Morogoro, lakini ufungwi kuishi Morogoro moja kwa moja. Unaweza kaamua ukahamia Dar.
Una uhuru.
Hata mimi leo niko chuo kikuu Mzumbe, lakini amini usiamini, nikishawishika kwenda Marekani kufundisha Kiswahili nitaenda, sifungwi na jambo lolote. Mchezaji leo anaweza kawa Yanga akaenda Simba. Tunashuhudia akina Morrison, akina nani, unaona Samatta nadhani ameenda kwenye timu nyingi nyingi. Kwa hiyo huo ndio ni msingi wa binadamu, tumezaliwa hivyo na uhalisia ndio ni huo. Kwa hiyo hapa tunachambua kwanza uhalisia na uasilia wa mambo.
Yes.
Sihamasishi watu wasiingie kwenye ndoa au wakiwa kwenye ndoa wasaliti, hapana. Jambo ambalo mimi naamini siku zote, tatizo ni tatizo kama hujui ni tatizo. Usipojua, ukijua ni tatizo si tatizo. Kwa hiyo watu msingi wa tatizo haujui.
Ni kama hujui kama hujui.
Wakisha kama hujui hilo ndio ni tatizo. Lakini kama unaujua ni nusu ya kulitatua tatizo. Kwa hiyo watu mimi nawahimiza wajue kwanza hii dhana kwamba bwana, kiuhalisia na kihalisia binadamu tumefungwa katika, hatujafungwa katika jambo moja. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, jiandae kukabili hali fulani tofauti ambayo ni ngumu. Unaona? Unajiandaa kukabili hali fulani ngumu kwamba we Isaya ni wa Aziza na Aziza ni wa Isaya, full stop.
Kwa hiyo jiandae kisaikolojia.
Sasa wengi hili hawalijui. Unakuta kwamba naingia na expectation yake inakuja, mimi nataka nipendwe, nataka nifanyeje?
Ni kama vile unavyoingia kwenye mahusiano hujui kwamba kuna siku mtaachana.
Naam, unaona? Kwa sasa watu inabidi hilo jambo walijue.
Ni kama kanda mbili.
Ukishalijua ni rahisi sana kukabiliana nalo. Lakini sasa wengi hili jambo wanajikuta linawatokea kigizagiza, yani kwamba mbona mimi inakuwaje?
Okay.
Sasa ukiachana na hilo, sababu ya msingi ya pili ni sababu ya uzito wa utofauti iliyopo kati ya mwanamke na mwanaume. Uzito ambao upo kati ya mwanamke na mwanaume, mimi kwenye kile kitabu nimedadavua, ni mithili ya mbingu na ardhi. Yaani jinsi mwanamke ambavyo anatafsiri dunia na mwanaume ni tofauti. Sasa ipo hivi, kadri watu pande mbili zinavyoishi pamoja, kadri utofauti unavyozidi kuwa mkubwa na ukinzani unazidi kuongezeka. Ina maana ni kawaida kabisa hizi pande mbili zikikaa pamoja kwa sababu ni tofauti. Yaani kipindi mimi nawaza Manchester, sijui mpira, mke wangu anawaza habari za Bongo Movie labda vikoba. Yaani ni mawazo, yaani wanawake wana ulimwengu wao wanaoishi na wanaume wana ulimwengu wao wanaoishi.
Vikoba huko.
Sasa kuna kibarua kizito sana cha kuwakutanisha pamoja na kujenga familia.
Kuishi ulimwengu mmoja.
Sio kama unanielewa hapo. Hii ni sababu moja kubwa sana inayosababisha matatizo. Unaweza kuona yani matatizo mengine kwenye ndoa yanaweza kusababishwa na kitu kidogo tu. Kama misa labda pengine Wakristo misa, bwana mimi nataka ile misa ya kwanza, mwanaume misa ya pili. Hapo hapo tu unakuta wanavutana wanavutana wanagombana.
Kwa nini wewe ya kwanza?
Unaona kila mmoja anaona yuko sahihi. Sababu ya pili kwa haraka haraka kwa sababu muda ni mfupi ni ubinafsi. Binadamu hiyo
Yes, hapo hicho ambacho nataka nikizungumze kwamba Kila mtu ana ubinafsi.
Naam, tena hiyo ndo kwenye saikolojia iko wazi, nadhani hata Mwaipaja anajua kwamba binadamu ni kwa Kiingereza sema kwamba human being is selfish in nature.
Nature ile.
Sasa unajua kwenye kile kitabu wakati mwingine au mwingine mimi nimekumbusha tu hili jambo lipo na linazungumzwa kila siku.
Ubinafsi wa asili.
Kwa hiyo sasa tukishajua kwamba ubinafsi upo, inabidi tujue tunapoingia kwenye ndoa, mimi ni mbinafsi na mwenzangu ni mbinafsi, tujaribu kukabili na kuzuia huo ubinafsi wetu. Hilo ni jambo lingine. Jambo la tatu inawezekana ni kufahamu tu.
Hivi inawezekana kweli? Mimi sidhani kama inawezekana. Kwa sababu wanasema kwamba ubinafsi inawezekana ukawa na ubinafsi hata kama mtu ambaye unampenda kufuata mwanao unampenda, lakini kuna ule nature ile ubinafsi fulani hivi.
Yaani amini usiamini, hayo mambo yote yange, yani sio kwamba labda pengine kungekuwa na utatuzi wa matatizo haya 100%, lakini watu wangekuwa wanang'amua walao kabla sijaingia kwenye ndoa, kuna hiyo hali ya ubinafsi ambayo inamkabili mwenzangu na mimi. Kungekuwa na hali fulani ya matatizo haya kupungua, lakini sasa watu wanaingia hiyo dhana wanaisahau. Unajua pia binadamu tumeumbwa kukumbushwa kwenye misa, kwenye ibada kila siku tunakumbushwa zile zile, jamani msifanye hivi, msifanye hivi, wakati kila siku imeandikwa amri 10 za Mungu, usiibe, usizini, kila siku unapoenda kanisani tunakumbushwa, lakini still sio kwamba hazipo, zipo. Kwa hiyo na hapo ni tunawakumbusha watu kwamba jamani tuna ubinafsi. Mke wako ni mbinafsi na wewe ni mbinafsi.
Yes. Na inabidi bwana, inabidi sasa tufanye vipindi vijavyo ukiachana na Old School Galaxy kwa sababu vipindi vijavyo tu.
Okay. Yeah, ni kweli. Kwa sababu ni mambo mengi, alafu yani unatamani mtu apate ile package yenyewe yote, yani kwa ujumla wake.
Kwa hicho kitabu hichi mtu akiwa anakihitaji anaweza akakipata.
Naam, kitabu hiki kwa kweli ni msambazaji mkubwa ni kwa Morogoro hapa kipo Msomi Huru kule Mzumbe, kuna ofisi moja au stationery moja au studio moja inaitwa Msomi Huru, kinapatikana pale, lakini mimi mwenyewe pia ni anaweza akaniona mimi mwenyewe moja kwa moja bei ni shilingi 10,000.
Bei ni affordable. Okay. Ila peji ngapi?
Peji 40 tu, lakini ni madini ya hatari sana.
Peji 40, sio nyingi. Sio nyingi. Kwa hapa karatasi kama
Ni maana naam, yani zile kurasa 40.
peji ni kwa maana kwamba umehesabu kurasa zile 40. Kwa maana hapo karatasi kama ni 20
Naam, kama ni karatasi 20.
20.
Upande zote mbili.
Sawa bwana, mimi nikwambie karibu sana yule Dr. Lupogo, tulikuwa tunataka tupate kidogo ile profile.
Naam, naam, asante sana.
Tushaipata. Sasa bwana Dr. Lupogo karibu sana, na najua muziki unafuatilia sana sana sana.
Naam, naam, naam.
Yes, kwa hiyo nadhani tuanze na si tuanzie wapi hapa yani?
Popote pale.
Tuanzie wapi? Tuanzie wapi ndugu yangu? Maana kila sehemu umejaa. Kila sehemu umefiti.
Yeah.
Yes, msanii gani ambao unakubali kwanza? Wa kitambo.
Wasanii ambao mimi ninawakubali ni mimi ninawakubali wasanii kwa makundi yote. Unajua mimi sina kawaida ya kusema kwamba ni msanii fulani ndo namkubali. Mimi ukiniuliza swali hili kidogo jibu langu linakuwa ni tofauti. Unajua wasanii, kwa sababu mimi pia nimehusika pia kutafiti huu muziki na kuandikia makala za kitaaluma. Wasanii mimi nimewapa madaraja au kuna makundi mbalimbali ya wasanii. Mfano kuna wale wasanii wa zamani ama ma legends. Tuna wasanii ambao ni chipukizi sasa hivi na kuna wasanii ambao wanavuma kwa sasa. Kwa hiyo ukiniambia ni wataje msanii mmoja, sitatenda haki kama nikijikita tu kumtaja Diamond au Alikiba au Harmonize. Hapana, lazima niende kwa ma legend ambao walianzisha huu muziki, akina Professor J, akina Afande Sele.
Kwa sababu kuna ambao wana survive mpaka sasa.
Unaona? Lakini lazima nijikite pia kwa hawa ambao wanaibukia sasa hivi, ambao wanafanya vizuri, labda kwa watu kama akina Kontawa, unajua, na wasanii wengine wachanga ambao kwa nafasi, kwa namna moja au nyingine wanafanya vizuri. Sema tu siku hizi kwa sababu pia majukumu ni mengi, unakuta kwamba ninapitwa na mambo mengi mengi sana.
Unasikiza kidogo sana. Ikitokea unasikiza basi ndio imepita hiyo, lakini sio kwamba utenge muda wa kusikiliza.
Kabisa.
Ushakutungaga pia nyimbo kipindi cha nyuma hivi?
Naam, mimi unajua mimi pia sijui nisije nikatumia ubinafsi sana kusema kwamba ni msanii, lakini nimejikuta na mimi ninapenda sana sana na nimewahi kufanya sanaa na bado nafanya, lakini sio kibiashara. Mimi nina nyimbo zangu nyingi tu za kutosha tu, ila sijawahi kufikiria kuziingiza sokoni na studio kabisa.
Na studio umeingia kabisa. Umetuletea au?
Yeah, zipo, sijui ni kutumia kwa njia gani.
Ise.
Kuna wimbo wangu kama Nahama Kijiji Changu.
Na ni wa zamani.
Nahama Kijiji Changu, kuna wimbo unaitwa Ufisadi.
Kuna wimbo wangu unaitwa Neno Mapenzi, kuna wimbo unaitwa Unbelievable, kuna wimbo unaitwa Upande wa Pili wa Shilingi.
Mm. Mhm.
Unaona? Ipo nyingi nyingi.
Hizo umeimba kwa nini, maadhi gani?
Kuna wimbo unaitwa Ndoa Dhamana.
Hip hop au
Tena huo huo tunautumia sana kwenye UMC, kwamba tukipewa na ile nafasi lazima tupige huo ni uperform. Kwa hiyo watu ambao wananiita mimi kama MC hapa ni ehe, sasa hapo naam, hapo kwa maana yako wewe, kwa maana yako wewe hayo maneno mawili, basi tuseme hii ni Bongo Flava.
ni hip hop au Bongo Flava au umeimbaje maadhi zote hizi?
Kwa nini ninasema kwa hivyo kwa tahadhari? Kwa sababu pia kuna makala yangu moja ya kitaaluma inazungumzia maana na muasisi wa mziki wa Bongo Flava.
Mm.
Yaani tunapozungumzia Bongo Flava ina maana gani?
Mm.
Na katika ile makala mimi kwa makala yangu nimehitimisha kwamba Bongo Flava inajumuisha, ni kama kapu linalojumuisha ladha zote za mziki wa Tanzania. Kwa sababu tukiangalia asili ya neno Bongo Flava ni any flavor from Bongo, ina maana mpaka Injili ni Bongo Flava.
Ni bongo ya. Mm. Bongo gospel.
Lakini sasa kwa maana ya mtaani nimeiandika pia hiyo, nimetambua hiyo pia maana ya watu ya kawaida wanaozungumzia Bongo Flava.
Bongo, yes, ni bongo flava yote.
Sasa ukiangalia ule mziki wa ule wimbo wa Nay wa Mitego na Diamond,
Muziki gani?
kuna Bongo Flava na hip hop, si ndio? Kwa hiyo ile pia inawakilisha hicho unachokisema kwamba maana ya Bongo Flava ni miziki mingine ukiachana na hip hop, nadhani ile miziki ya kina Alikiba na kwa maana hiyo ina maana kwamba hip hop sio Bongo Flava, lakini kwa maana yangu mimi ambaye nimehitimisha kwenye makala, hip hop ni sehemu ya Bongo Flava.
Mm, mm. Kwa sababu hata hip hop basi sio bongo flava au ni bongo flava.
Kulingana na mtazamo wa Afande Sele alinipa madini. Kwa hiyo hii pia inaniongezea content za muziki wa Bongo Flava.
Ilikuwaje?
Yeye kulingana na Afande Sele anamtaja Sugu ndo kama baba wa Bongo Flava.
Okay.
Sugu anamheshimu sana Afande Sele, anamrespect sana Sugu. Japo wote ni malegendary, lakini yeye kwa mtazamo wake anamuona Sugu ni kama nguzo ya muziki wa Bongo Flava. Of course baadaye wengine wanafuata kina Professor J na vitu kama hivyo.
Kama kiini.
Lakini tukiamua tukiongelea muziki sasa, kufungua muziki no.
Katika mahojiano yenu mazungumzo ya hapa na pale, alitaja sababu obstacles za kwa mfano kama hivyo unasema kwamba Lady Jaydee kipindi cha nyuma alishawahi kuweka wazi kwamba vitu fulani vinafanya mpaka tunaangushwa na nini, si ndio?
No. No. No.
Kwa Afande Sele ametaja hivyo vitu.
Hapana, Afande Sele hajawahi katika hiyo interview hajawahi kusema kwamba kuna fitna aliwahi kufanyiwa, hapana.
Mm.
Isipokuwa tu kwamba kitu ambacho aliwahi kukisema ni kulalamikiwa. Unajua Afande Sele nyuma yake kulikuwa na watu wengi sana, unaona watu pori nyuma yake na kulikuwa na wasaidizi na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anasema kuna baadhi walikuwa wanaona kwamba labda pengine anapata sana wakati yeye ndo anabeba jina, yeye ndo ni brand.
Alizungumzia pia kuvunjwa kwa kundi. Anapata sana.
Lakini jambo lingine ambalo
Unajua kwenye kundi yoga kuna mtu ambaye anabeba kundi. Kwa lazima hawezi ku benefit tofauti na nyinyi, yani mkaa sawa haiwezekani.
unaona? Naam, kabisa kabisa, unaona. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimepiga story na Afande Sele ni kuhusu ugomvi wao na
Koba.
nani? Huyu nani huyu?
Ote.
Yes, Tene.
Hotel.
So unajua aliimbiana hadi nyimbo, unaona?
Ujue huu ugomvi wao ujue kwa kizazi cha sasa hivi wanakuwa uelewi.
Nikifa nitafanyaje? Na ma legends ambao pia inabidi wapewe heshima yao sana. Ni kati ya wasanii ambao ni wakubwa, wakongwe.
Mm.
Unapozungumzia akina Lady Jaydee, unajua msanii ambaye hujawahi kupotea kwenye game.
Wamejua ku maintain. So poa.
Yaani ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo
So tunaona hadi wasanii wa Marekani ambao wa zamani wamepotea ujue.
unaona?
Mm.
Yaani ile kusizi kabisa tumsikii. Watu kama kina Mwana FA wao hawajawahi, yani wapo. Kila siku tunawasikia. Japo labda pengine kiwango ni cha chini.
Ujue inasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamepotea. Kuna wengine tu wameamua kwa sababu washakuwa watu wazima, wanafanya shughuli zao, wengine wameajiriwa serikalini, wengine kwenye taasisi binafsi huko makampuni wanafanya kazi.
Mm.
Kwa mfano wasanii ambao walikuwa na ngoma kitambo kali, sasa hivi hatuwasikii, si ndio?
Mfano nani?
Sasa hivi hatuwasikii.
Watu kama kina Mike T
Mike T hatumsikii.
wapo kimya sasa, sijajua.
Nani pia nani anaimba Roho Saba, of course. Roho Saba wa kitambo ujue Roho Saba.
Rosaba. Yes.
Au aingie kwenye watu wa kitambo nao. So anaingia Roho Saba.
Ah, Rosaba anaingia huyo.
Roho Saba anaingia eh.
Rosaba anaingia. Au unasemaje doctor?
Nafikiri anaingia.
Anaingia, Rosaba anaingia.
Anaingia. Lakini sasa hivi pengine hapa ana mishe zingine, si ndio?
Yes, mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika, watu wanafanya shughuli zingine, muziki ule wanaachia wa madogo wauendeleze.
Yes.
Sio mbaya kuachia kijiti.
Na kingine ambacho alikisema Afande Sele ni kwa sababu ya zama. Yaani wao zama ya sasa hivi, zama za sasa hivi ni tofauti na zama za, ni tofauti na zamani.
Inawataka automatic tu.
Yaani kwa vyovyote tu ilibidi iwe hivyo. Unaona? Kwa vyovyote tu ilibidi muda huu ni wa watu fulani.
Yaani muda hauwahitaji nyie.
Sababu kama unakumbuka, nafikiri Dully Sykes amehangaika sana kumshirikisha nani, you know?
Ile arudi, lakini bado
Lakini piki yake ile ya nini, ya ile ya zamani ya hakuna.
muda unakukataa.
Unaona? Yaani Dully Sykes yule wa zamani yule, yani sio hai unajua?
So poa.
Sio yule, sio wa sasa hivi. Yule ni piki moja hatari.
Sasa ana mabodyguard,
Unaona? Kwa hiyo kweli ninafikiri Afande Sele anaweza tu akawa sahihi kwamba zama zile ni tofauti na sasa hivi.
anapati ngumi jiwe.
Sasa hivi
Kwa hiyo inasemekana kwamba haina haja ya wasanii wa zamani kushindana na wasanii wa sasa hivi.
yani kila mmoja ana status yake, kila mmoja ana nafasi yake ambayo inabidi iheshimike.
Okay.
Akina Afande Sele, akina Juma Nature, akina MB Dogg, akina Professor J wana nafasi yao na nafasi hiyo inabidi iheshimike sana. Ndio maana wakati mwingine ninafikiri kati ya watu ambao kidogo walikuwa wanapata shida kuona namna gani mbona madogo sasa hivi wanajifanya kama wako juu sana alafu wanaonyesha dharau.
Wanazingua eh.
Ni Professor J alivyo oni ule wimbo wake ni unataka heshima yangu nichukue kwa nguvu au
Mbona leta madharau eh?
unaona, unanipa heshima yangu au nichukue kwa
Heshima nichukue kwa nguvu au nichukue kwa nguvu.
Eh.
nguvu, unaona? Yaani hao anakuambia hata hao ambao yani kama ng'ambo si tulishaenda kitambo. Kama unabisha ulize baba yako anajua.
Mm. Eh.
Kama bungeni tulishawahi kutimba huko kitambo tu.
Eh.
Kama unabisha muulize hata baba yako, unasikia?
Ah, kwa sababu babako ndo shabiki yake.
Kwa hiyo hii nadhani wimbo Professor J ni katika hali ya kuwakilisha hiki ambacho tunakizungumzia sasa hivi.
Au anawakumbusha madogo pia kwamba sisi ni malegend.
Naam, mawazo ya watu ni si ya kupuuzwa. Ila japo kwamba hii inaweza ikawa ni kweli, lakini kipimo cha msanii kuwa kwenye muziki, yuko kwenye piki, si jambo ambalo linahitaji kutafutwa kwa tochi.
Mm.
Yaani linaonekana tu liko wazi kabisa, unaona?
Tunaongea tu yeah.
Level ya Juma Nature, kiwango cha Juma Nature cha muziki cha sasa huwezi kufananisha na kipindi kile. Unaona, na kipindi kile yani mtu ukipigwa wimbo wa Juma Nature, we acha kabisa yani.
Kipindi cha hili game, hili game.
Acha kabisa yani kipindi wanatunga tunga nyimbo za kuguguni za Sinta nini, unajua mtoto Idi kazua bala.
Mtoto Idi.
Yeah.
Acha kabisa mgambo we.
Wagambo na duka anakuja nyingine.
Ukipigwa hapo yani watu lazima mpoteane.
Kuna ngoma yake nyingine ile inaitwa Utajiju.
Eh.
Yaani sema nini?
Bwana sawa sasa mm.
Sema ninapenda nitoe scenario moja ya interview yangu na Afande Sele, jambo ambalo lilinifurahisha sana ni
Ehe, hebu share hapo na share.
kuhusu wimbo wa Darubini Kali bwana. Wimbo wa Darubini Kali, kuna jambo moja ambalo watu wengi sana hawalijui. Wimbo wa Darubini ulirekodiwa kwa Majani.
Aha.
Sasa bwana, ile chorus si amesimama Dito. Ile chorus kumbe Majani aliingia kwenye ugomvi mkubwa sana na Afande.
Mm.
Majani alitaka ile chorus aimbe Daz Baba.
Okay, Darubini.
Unaona? Yaani ile Daz yani Majani akasema bwana huu wimbo ni mkubwa bwana Afande, hatuwezi kuwashirikisha watoto wadogo kipindi Dito ni mchanga, msanii mdogo.
Ndo anakuja kuja yani.
Kwa hiyo unaambiwa siku ya kwanza, ya pili, nadhani sijui kama siku ngapi wali Daz Baba.
Usema hata aitakiwa iwepo nani? Daz Baba.
Unaona? Ilibidi ile chorus ile asimame Daz Baba.
Du.
Bwana Afande akavutana sana na Majani. Unaambiwa mpaka wakaamua kuahirisha, yani kuahirisha kabisa kurekodi.
Ugomvi. Mm.
Lakini Afande bado akasimamia, bwana huyu dogo mimi nimemtrain na inabidi aimbe. Sasa mpaka siku ya kwenda studio unaambiwa Daz Baba ilibidi awepo ili dogo akizingua Daz Baba anyoke.
Baka.
Hiyo kali.
Ndo maana ukisikiliza ule wimbo chorus, ukisikiliza ule wimbo chorus, mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, nyuma unasikia kioo cha jamii, ile sauti ni ya Daz Baba.
Eh. Kioo cha jamii. Ah. Kwa hiyo akasemaje?
Very interesting. Yaani kwamba Daz Baba alienda studio kuhakikisha Dito kama akizingua tu Daz Baba unanyoka.
Eh.
Kwa hiyo pale sasa Majani alirule out kama yeye ndo ni final say kwamba wewe Afande si umebisha.
Do. Yeah. Kitu ambacho sio kweli.
Sasa huyo dogo mpeleke kwenye booth aingiza sauti, akizingua hakuna mjadala. Kwa sasa Afande akamwambia Dito, situation ndo hivyo.
Anatoka anaingia Daz Baba eh.
Kwa hiyo mdogo wangu fanya chochote kinachowezekana.
Eh.
Tu nenda ka prove kwamba wewe sio wa mchezo.
Sema sasa kwa hii tunaweza tukaita figisu ni nini?
Unaona?
Au eh.
Ah no, yani kwamba wakati ule kwanza unajua wakati ule mziki ulikuwa umeshikiliwa sana na sehemu mbili. Producers ambao walikuwa wachache na media. Tena media walikuwa wanaenda kwa kina Majani studio kuchukua zile nyimbo ambazo zimefanya vizuri.
Unaona, kwa hiyo zamani kazi hasa ilikuwa ni kuingia studio na kurekodi.
Okay.
Lakini zamani wasanii walikuwa wachache, na Majani alivyosikiliza ile idea ya Darubini Kali akaona ni wimbo mkubwa. Kwa hiyo Majani kwa nia njema tu akasema huu wimbo mkubwa inabidi umshirikishe mkubwa mwenzako.
Ili wimbo uwe mkubwa zaidi.
Na mkubwa mwenzako ni Daz Baba, na Daz Baba ukimshirikisha kwenye chorus anaua vibaya yani.
Anaua kweli. Enzi hizo hatari sana.
Wewe Daz Baba hakosei. Unaona? Sasa mpaka anaingia studio, yani bado wamenuniana Afande na Majani, wana Daz Baba naye uwe kwenye
Kwa hiyo hii ilikuwaje sasa katika wakati huo Majani anafanya sasa mixing zake na nini?
Hamna shida, kwa ina maana Dito alifanya vizuri.
Aliua, akaamua tu ngoja niue.
Yani ingekuwa Dito amebabaika babaika katika kufanya ile vocal kuingiza sauti, ina maana angeondolewa. Historia ya Darubini Kali ingekuwa kwamba ni Afande Sele featuring Daz
La.
Daz Baba
Baba. Yani ingekuwa ni hivyo.
Bwana bwana tusikize ngoma kwanza Darubini. Tusikize.
Alikuwa na mimi ilibidi niende nikasikilize ile ngoma kweli bwana.
kwa umakini.
Kioo cha jamii, kioo cha jamii.
Yote jamii.
Kuna mnyama anasikika Daz Baba kwa nyuma.
Hapo kwa darubini kali, kwa darubini kali.
Ni kwa Darubini kali tena sauti tamu kinyama yani.
Hatari sana.
Yes.
Sawa.
Kioo cha jamii Daz Baba.
Kwa darubini kali.
Nani tu?
Atakayonena hapa yatamgusa mwenye kinywa. Hapo ulipo, kama wependa pesa, kwa nini uogope kifo?
Hatari sana.
Unachekesha naipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa?
Ama utapata zali kama Yesu alivyopaa.
Acha kujidanganya, utakwenda kwa kufa ikibidi kwa njia za panya.
Funga.
Haiwezekani bila ya imani.
Hasa
Kwa ajili ya mavazi ama kugonga boneti kwa ajili ya makazi.
Haipendezi. Haipendezi.
Kuna tofauti gani kati ya Temeke na Mbezi?
Wapi?
Ukiishi Mbezi utakapokufa hauwezi.
Sasa bwana, umesema una kitabu, tumalizie hapo, mtu anaweza akapataje?
Okay.
Kwenye mitandao ya kijamii pia, labda kama kuna namba ambazo ni special kwa ajili mtu kucheki, unajua, na vitu vingine.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Sawa, kuhusu vitabu na vitu vingine ambavyo mimi nimevisema, kama ambavyo nimesema mimi pia ni MC, lakini pia ninasaidia watu kwenye masuala ya mahusiano. Siwezi kujisifia sana. Wakati mwingine ukiwa na migogoro yako tukishirikishana, tukielezana, wakati mwingine nasaidia.
Yes, okay.
Kwa hiyo na huwa hakuna gharama. Mimi siwachaji watu gharama. Nipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania yanayohusiana na mahusiano.
Ni mtu tu mwenyewe itokee.
Naam, atokee tu, ila nitampa ratiba.
Bana,
Nitampa ratiba kwamba tunaweka appointment siku ya Jumamosi, siku fulani, tupigane simu.
Tukutane siku fulani.
Hata kupigana simu kwa sababu mitandao au WhatsApp namrekodia clip.
Inarahisisha pia.
Kwa hiyo mimi napatikana kwa namba ya 0712 14 39 09. 0712 14 39 09. Ukitaka kitabu unaweza kutumia popote. Watu wengi sana wamekuwa wanaagiza na watumia, lakini ukitaka kwa ajili ya kutenga tu muda kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusiana na mahusiano, pia niko tayari, na huwa sitakutoza pesa yoyote.
Okay. Bwana, hapa kuna kipindi pia cha mahusiano hapa kinaitwa Love Ocean.
Sasa hiki inabidi wanialike. Inabidi wanialike.
Ila sasa kipo muda ni usiku
Usiku saa
Naam.
saa 4.
4 ile.
Kwa hiyo kama tuta arrange vizuri, kama utakuwa na time.
Hakuna shida. Tena saa 4 usiku mimi ndo nakuwa na muda vizuri kuliko mchana.
Sure.
Kwa hiyo tualikane.
Okay. Sawa bwana Dokta, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Najua next time pia utatokea hapa bila shaka.
Kabisa.
Unatuhakikishia hivyo, lakini pia unamhakikishia pia msikilizaji, si ndio?
Naam, kama.
Yes, namba ndo hizo msikilizaji ushazipata. YouTube pia ukiingia Lupogo TV unapata.
Yes, naam. Lupogo TV, YouTube, subscribe, kuna madini mazuri sana kule.
Yeah.
Lakini
Yes, mimi bwana niwashukuru sana, nishukuru pia Mwakajoka alikuwepo pia, alikuwa anamsikia sikia na chipi na nini.
Naam.
Yes, kwa hiyo iko hivyo. Mwakajoka mmoja kati ambao pia ni mwanafunzi wa Dr. Lupogo.
Yes, ni mwalimu wangu huyu, ni mwalimu wangu huyu kabisa.
Madini anayapata kweli na unafaidi sana mzee.
Mguu inang'ara zinaonesha ishara, wakati wa kuupara hayo ndo yake majira. Aziza amefura, ye hataki masiara. Idi kweli inang'ara, Aziza acha hasira. Sema unataka nini? Unataka mambo gani? Unataka kitu gani? Visiwe vingi jamani. Toa mkono shavuni, sema nikupe nini? Idi kweli inang'ara, Unataka dera, kijora au abaya?
Ama kijora.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.